Ukiwaona wenyeji wa eneo hili utadhani wanasakata densi ya aina yake, na wengine utadhani wanafanya mchezo fulani porini. Lakini hilo linafanyika kuwafukuza mamilioni ya nzige katika eneo la Kutulo katika kaunti ya Wajir walioingia kaunti hiyo kutoka Mandera. Maafisa wa usalama na wale wa kitengo cha ukulima na mifugo kutoka kaunti ya Wajir waliungana na wenyeji kuwafukuza nzige hao. Risasi na hata vitoa machozi vilitumika na pia pikipiki. Afisa wa idara ya mifugo wa kaunti ya Wajir amesema kuwa wamefanikiwa kuwafukuza wadudu hao kutoka eneo hilo la Kutulo na sasa wanaelekea katika kaunti ya Marsabit.
We are finding some challenges because Gurar is not a flat land like Wajir. Gurar is a hilly area. If it settles into those hilly areas, it's not easy for a human being to penetrate and start chasing them.
Kundi moja la nzige hao pia linasemekana kuelekea katika milima ya Gurar.
When you hit with you use the hooting of a motorbike, these locusts run away. They fly now up, and once it gets up, it goes about 100 or 50 kilometers. So that's where it again settles after that.
Wuxuu kala reebaa ma leh. Haanlaha waa baabi'iya markii lasoo gaabiyo. Dhirta
Hawatabakisha kitu. Nzige ni waharibifu, wataharibu msitu na nyasi. Sababu tunapigana nao ni kuwa tumekuwa na kiangazi kwa muda
biyahana waa sidaas.
na tumekuwa na mvua miezi 3 sasa. Kula malisho kwa mifugo yetu lazima tuyatunze.
Daaqa iyo aaranka Ilaahay uuna siiyey.
Wenyeji wanatumia mbinu hii ya kitamaduni kuwafukuza kwa ukosefu wa mbinu za kisasa za kufanya hivyo, huku wakilaumu serikali kuu kwa kujitia hamnazo wakati janga linawakondolea macho.
We have been talking to the State Department of Agriculture and Livestock, and they have been telling us they are going to do something, and up to now they have not even gone to the ground. Actually, what we are getting, the information right now we are getting is that they are going from tomorrow, which is a bit too late because it's an emergency, and an emergency needs an emergency response.
The damage is there, but it is worse if it stays overnight. If it is chased from a site to another site in the same day, the damage is very low, very low. But if it stays overnight, that's where the danger is.
Kufikia sasa, serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo bado haijazungumzia swala hilo. Dan Kaburu, K24, saa 1.